Ni rasmi kwamba meza ya makubaliano baina ya USA na Iran sasa hivi imevunjika na ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo hasa hasa vinatoka upande wa Iran, Marekani kushindwa kukubaliana navyo, lakini pia baadhi ya mapendekezo ambayo yametoka upande wa USA, Iran ameshindwa kukubaliana navyo. Kwenye ishu hii Marekani anataka iishe kwa haraka sana, lakini anataka aonekane ana nguvu, na ndio maana ana baadhi ya vitu vyake ambavyo anataka vitimizwe. Lakini pia Irani kiuhalisia ana nguvu zaidi, na kuna baadhi ya vitu amevishikilia ambavyo ndivyo vimemvuta zaidi Marekani kuingia mezani kuzungumza naye. Sasa USA yeye anataka yale yale madai yake ambayo alikuwa nayo tangia mwanzo, nuclear, mpango wa nyuklia kuhakikisha unakufa kwa upande wa Iran, lakini pia mlango wa Hormuz uachiwe, au kama unakuwa controlled basi unakuwa controlled na pande zote mbili, unakuwa controlled na USA na Iran mwenyewe, ambapo hapo kabla ya vita mlango huu ulikuwa ni sehemu salama na ulikuwa hauna control kutoka upande wowote. Iran kwa upande wake anasema kwamba anahitaji kuendelea na mpango wa nyuklia ambao USA hautaki, lakini pia anahitaji fidia ya uharibifu. Lakini kitu kingine anahitaji mali zote ambazo zimeshikiliwa upande wa nje, mali za Irani ambazo zimeshikiliwa upande wa nje ya Irani, anataka zote zirudishwe kwa upande wake. Lakini pia anataka USA aondoe vituo vya kijeshi vyote ambavyo vipo Mashariki ya Kati, na kingine anataka kuendelea kucontrol mlango wa Hormuz. Hii ndio karata muhimu zaidi ambayo ameishikilia na ambayo imewabana wa Marekani kuhakikisha wanaingia kwenye makubaliano naye. Lakini hapa kwenye mlango wa Hormuz ukumbuke kwamba hapokei dola wakati anatoza, anapokea yuan, ile pesa ya China, au kupitia crypto. Mimi naitwa Vinex 5,